Wakiongozwa na mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Marsabit Abdi Ano, walimu wakuu hao wametaja kwamba idadi ya wanafunzi waliofika shuleni humo imo chini mno, huku baadhi ya madarasa yakiwa hayana hata mwanafunzi mmoja.
Leo tumefungua shule na baada ya kufungua shule tunaona ya kwamba watoto hawajafika, bali walimu wamefika. Idadi ya walimu ambao wamefika ni wengi, lakini wanafunzi ni wachache sana ambao ni karibu 123, na ninaomba wazazi watume watoto kesho kwa vile strike iko imeondolewa. Wachache sana ndani ya darasa, wengine wawili watatu kwa darasa moja, hata kuna darasa ambalo halikukuwa na hata mtoto mmoja. Kwa hivyo naomba wazazi watume watoto kesho shuleni. Hiyo ndo swala lililofanya watoto sikuje, kwa vile kama sio mgomo, kawaida huwa wakati tunafungua shule wanakuwa nearly 100%, lakini leo kwa sababu hiyo mgomo imewaathiri sana na imewafanya watoto wabaki nyumbani, na calling off ya mgomo imechelewa.
Kauli yake inakaririwa na naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya SKM Bi Ruth Lekisike, na ambaye ametaja kwamba ni asilimia 30 pekee ya wanafunzi katika shule hiyo waliripoti shuleni hii leo.
Leo ikiwa ni siku ya kwanza ya kufunguliwa shule, walimu wote wamefika. Ilipofika saa 1:30 walimu wote wamefika shuleni. Idadi ya wanafunzi waliofika ni idadi kidogo sana, ni asilimia 30 tu wamefika. Kilichopelekea wanafunzi kutofika shuleni leo ni kwamba walisema kuna mgomo, lakini mgomo haupo. Mimi nikiwa naibu wa mwalimu mkuu, ningesihi wazazi ambao wako na watoto katika shule zote waachilie watoto wafike shuleni. Masomo pia yameanza kama kawaida.
Hata hivyo, hali tofauti ilishuhudiwa katika shule ya msingi ya Al Hidaya ambapo mwalimu mkuu wa shule hiyo Hirbo Baraso ametaja kwamba wanafunzi 524 kati ya 720 wameripoti shuleni hii leo.
Wengi hawajafika kwa shule tofauti, lakini shule yangu kidogo ni bora, wanafunzi karibu 524 wakafika. Lakini wakati mambo kama inatendeka, tunataka kuhimiza wazazi ya kwamba mgomo ni ya walimu, sio wanafunzi. Wanafunzi wangefaa kufika kama kawaida, alafu pengine sisi kama walimu wakuu tutapatia wa direction. Wale ambao hawajafika watakosa masomo na tutakuwa na nafasi ya kurudia, kwa sababu muhula wa tatu pia ni fupi sana. Na sasa tunahimiza mgomo ya walimu wa KNUT wamesitishwa na wazazi wahakikishe ya kwamba watoto warudi shuleni. Kwa jumla tuko na wanafunzi idadi 720, wale ambao wameripoti ni 524.
Katika shule ya msingi ya Saku ni wanafunzi 120 pekee kati ya wanafunzi 554 walioripoti, huku wanafunzi 186 kati ya wanafunzi 630 ndio walioripoti katika shule ya msingi ya St Teresa hapa mjini Marsabit. Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.